Kwa sasa kinachoendelea kwenye klabu ya Simba baada ya kuripoti jijini Mwanza kwa ajili ya mchezo wao wa leo, waliripoti toka juzi kuna mchezo ambao wanajiandaa na mechi ya leo ambao watacheza dhidi ya Pamba Jiji baada ya sakata lililoendelea juu ya jana hii kuhusiana na mkuu wa mkoa pamoja na baadhi ya viongozi wa Simba pamoja na jeshi letu la polisi. Kuna sitofahamu kama ilitokea hivi, ila mambo yamekuwa so ni sasa. Kwa sasa kinachoendelea kwenye klabu ya Simba, wanajiandaa kuwakosa nyota wao wawili ambao kutokana na majeruhi. Sasa na kocha mkuu Fadlu amethibitisha hilo kwamba hao wachezaji hawatokuwepo kwenye sehemu ya mchezo huo kwa sababu wanajiandaa na mechi nyingine kubwa ambayo itachezwa siku ya Jumatano tarehe 27. Sasa kocha Fadlu mbele ya hilo amewataka mashabiki wa jijini Mwanza waweze kuisupport timu yao, wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kupata ushindi kwa pamoja na kikosi hicho. Na wachezaji hao ambao watakosekana kwenye timu hiyo ni pamoja na huyu anajulikana kama Joshua Mutale ambaye ni mchezaji kutoka nchini Zambia, pamoja na Yusuf Kagoma ambao kocha amethibitisha kwamba hao wana majeruhi na wanakosekana kwenye mchezo wa leo dhidi ya Pamba. Sasa kingine kinachoendelea ni juu ya waamuzi ambao wamechaguliwa kwenye mchezo huu wa Pamba Jiji dhidi ya Simba. Watu wanaifuatilia sana mchezo kwa ukaribu kutokana na ile sakata lilotokea kwa siku ya jana, mvutano uliotokea ule, watu wanatokea sana kuifuatilia hii game na kuwavutia baadhi ya watu, kama inaonyesha kama itakuwa ina ushindani sana, na ukizingatia Simba anakuwa ugenini na watani wao wamewachwa pointi moja na Simba, na Simba wiki ijayo tu hapo siku ya Jumatano ana mchezo mwingine. Sasa waamuzi hao ambao wamewekwa mchezo huo ambao utachezwa siku ya leo unatarajiwa kuchezwa na waamuzi wakati akiwa Katanga Hussein kutoka mkoani Tabora, akisaidiwa na Abdulaziz Ali kutoka mkoani Arusha na Sumani Rajabu kutoka Kigoma. Sasa huku mwamuzi wa akiba force official anaitwa akiwa Ludovic Chazi kutoka Mwanza. Hao ndo seti ya waamuzi ambao wamepangwa kuchezesha mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Simba. Sasa wewe una maoni gani juu ya hiyo? Je, kuna kitu hakija kufurahisha juu ya seti hiyo ya waamuzi au una maoni gani? Na kingine bwana, Pamba wametangaziwa donge nono kwenye huo mchezo iwapo wataibuka na ushindi kwenye mchezo huo wakiwa nyumbani. Kumbukwe Simba ana majeruhi. Kumbukwe Simba siku ya Jumatano ana mchezo wa kimataifa. Kwa hiyo muda wa kupumzika na muda wa kucheza mechi tough inakuwa na kufanya recovery inakuwa ni mchache sana. Kwa hiyo Simba sidhani kama wataingia ile yani mwanzo mwisho kazi kazi. Kwa hiyo wenyewe wanachotakiwa Simba labda wajitahidi kupata magoli mapema ili waweze kurelax kuelekea dakika za mwisho za mpira huo utakaochezwa siku ya leo majira ya saa 10 katika uwanja wa CCM Kirumba. Sasa naambiwa hapa kwamba vigogo wamekaa na wameweka awadi na donge nono kwa wachezaji wa Pamba ili wapate ushindi dhidi ya mnyama leo. Vigogo hao wametoa kiasi cha shilingi milioni 50 za Kitanzania ikiwa Pamba watapata ushindi leo dhidi ya Simba. Sasa mechi inaonekana ina mvutano, mechi inaonekana itakuwa ina burudani sana. Sasa asante sana, endelea kuangalia na kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za michezo.